Ngunjiri amejiondoa rasmi katika chama cha UDA. Akizungumza katika kaunti ya Nakuru, Ngunjiri amesisitiza kuwa ataendelea kumuunga mkono Rais William Ruto, akidokeza kuwa atajiunga na chama kingine au agombee kama mgombea huru katika chaguzi za baadaye. Ngunjiri amesema kujitoa kwake ndani ya chama cha UDA kumejiri baada ya mapendeleo katika ugavi wa nyadhifa za uongozi kwenye chama hicho.
Sisi tuko na rais na hii serikali tuliunda na rais. Si mnajua namna hiyo? Si mnajua karibu nikufe nikipigania serikali? Mimi ni mjinga nitoka kwa serikali? Am I stupid? Mbona mnajua nitoka kwa serikali? Cannot leave this government. Tutasukuma president wetu mpaka amalize agreement yetu na yeye ya 10 years. Si namna hiyo? Lakini huko ingine naye anga sijui mambo ya chama nini nini nini. Kwani UDA yetu iko na chama ngapi? Iko na 17. Na inakuja coalition nyingine kubwa zaidi. Sasa hata sisi hatutaki vita hapa. Naheshimu Susan Kihika, he is my daughter. Si mimi ndio nilioza yeye. Sasa mimi nataka niwaachie hiyo chama yeye na Mburu bwana yake. Wakae na hiyo chama, wauze hiyo chama, wasaidie rais. Wasaidie rais. Si namna hiyo? Na mimi nichukue gari nyingine ambayo inatetea rais, na mimi niende kutafutia rais nini? Kura. Iko makosa? Si nimefanya mzuri? Kwa sababu sitaki vita ya matope kuingia kwa hii, hata tuanze kupigana kwa matope, na ni watoto yangu nilioza. Si mtaniona kama mimi ni mbaya? Si ndio mimi naondokea hii vita, mimi sitaki vita. Wewe endesha hii, wewe endesha hii. Yeah? Na mimi nitafuta kagari nyingine. Hata yako ikiwa Range Rover, mimi nitatembea na ka Probox. Lakini nitatafutia president ni nini? Kura. Mimi nilishika Moi mpaka mwisho. Wakati mlikuwa mtaki yeye mpaka mwisho. Kibaki akakuja nikasukuma mpaka mwisho. Si ndio? Uhuru akakuja na Ruto tukasukuma kwenda kumaliza kuyumba yumba kidogo. Ruto akakuja, miko na Ruto mpaka amalize wakati yake. Na hakuna mtu supporter kubwa kama yeye. Mnakubaliana na mimi? Tutasikizana namna hiyo? Yes, mambo mengine tuweke kando, tufanye biashara yetu.
Serikali ya kaunti ya Samburu imeanza mchakato wa kusambaza mbegu.